Wakazi wa kaunti ya Kilifi wameonyesha masikitiko na hasira kufuatia kifo cha Cecil Ouma ambaye inadaiwa alipigwa risasi na mlinzi wa karibu wa katibu wa kudumu katika Wizara ya Vijana, Fikirini Jacobs. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, marehemu alidaiwa kupanda gari la katibu wa kudumu muda mfupi baada ya kumalizika kwa mkutano wa vijana uliokuwa umeandaliwa na afisa huyo. Inadaiwa kuwa Cecil Ouma alikuwa amepewa jukumu la kuhamasisha zaidi ya vijana 60 kuhudhuria mkutano huo. Aidha, kuna madai kwamba alipewa shilingi 10,000 ili awagawie vijana hao, lakini baadhi yao walikataa fedha hizo, jambo lililomlazimu kurejea kwa katibu wa kudumu kudai fedha zaidi. Mazingira yaliyosababisha kifo chake bado hayajabainika rasmi na mamlaka husika zinaendelea na uchunguzi kubaini kilichotokea na kuwawajibisha waliohusika iwapo watapatikana na hatia. Wakati huo huo, katibu wa kudumu katika Wizara ya Vijana Fikirini Jacobs ametoa pole na kusema anaunga mkono uchunguzi unaoendelea na ametoa wito kwa umma kusubiri matokeo rasmi ya uchunguzi kabla ya kufikia hitimisho.
My heartfelt sympathies and condolences to the family, friends and loved ones of the late Comrade Cecil Ouma following his very tragic and untimely death. The circumstances around Cecil's death remain distressing and are of course subject of active investigations. I believe no family should have to endure such a tragic loss. I believe no youth should have his life end the way Cecil's did. And as such, I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to what really transpired. And already, I think, as it was shared, seven people, including two or three from my office, have already been summoned and equally shared their side. And my commitment is I will continue to make myself available for any investigation pertaining this tragic death. We will continue to support and make myself available upon request by the investigative agencies who are actively digging into this so that ultimately we can ensure that justice is done.
Kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Hams Munga.